Kuhusu Ruvuma Toyota Festival ambayo inategemea kufanyika tarehe 22 mwezi wa 11 na tarehe 23 mwezi wa 11. Mkuu wa Mkoa, napenda kukushukuru kwa jitihada zote ambazo umeweza kufanya kushirikiana na kampuni ya Wategi Traders kuweza kufanikisha hili jambo ili kuweza kufanikisha Ruvuma Toyota Festival. Kwa kifupi, tunapenda kuwakaribisha wote mikoa yote ya jirani na mikoa mingine ambao wataweza kushiriki hili tamasha ambalo tumeweza kuliandaa. Lengo la tamasha hili ni kutangaza utalii katika mkoa wa Ruvuma. Kama tunavyojua utalii Ruvuma kuna sehemu mbalimbali, Mount Matogoro, tumekuwa na zoo ambayo iko hapa Ruvuma. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha wote katika hili tamasha la Ruvuma Toyota Festival mbalimbali Mbinga, hapa Songea mjini pamoja na Nyasa, ambavyo wataweza kutoa tiketi na pia tutafungua online pia kwa ambao wa mikoa mbalimbali wanaotaka kushiriki na sisi wataweza kuingia online kujisajili na kuweza kuchukua tiketi.
Taarifa kuhusiana na tamasha ambalo tumekusudia kulifanya kuanzia tarehe 22 na tarehe 23 linalojulikana kama Ruvuma Toyota Festival 2024. Baada ya kumshukuru Mungu, ni washukuru waandishi wa habari kwa mwitikio wenu mkubwa. Kama tulivyotambulishwa, kuna vyombo mbalimbali vipo na nimeambiwa pia tunaenda live kwenye Jogoo FM. Na washukuru sana kwa mwitikio huo. Lakini tatu, nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa anazozifanya kwa taifa letu. Lakini sisi Ruvuma pia ni wanufaika wakubwa wa kazi zake, na kubwa ni kuifungua nchi kiuchumi, kiutamaduni, kiutalii, kisiasa na mambo mengine mengi, na kupitia hayo na sisi tunaendelea kutembelea nyota yake. Kama walivyotangulia kusema wenzangu, madhumuni ya kikao hiki ni kuja kuwataarifu uwepo wa tukio hili kubwa na muhimu kwenye mkoa wetu la Toyota Festival 2024. Kwa maana ya mkoa tumeliandaa kwa ajili ya madhumuni kama manne hivi, na la kwanza ni kuhamasisha kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ili wananchi wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya uchaguzi huo. Lakini la pili ni kuendeleza jitihada za kuufungua mkoa wetu wa Ruvuma katika sekta za utalii na katika sekta ya uwekezaji. Na la tatu ni kuleta burudani kwa wanaruvuma na mikoa jirani ambao wataweza kupata fursa ya kushiriki kwenye tamasha hili. Kama mkurugenzi alivyosema, tutalizindua tarehe 22 kwa kutembelea vivutio vya utalii ndani ya mkoa wetu vilivyopo maeneo ya jirani, tukianza na mlima Matogoro, lakini baadaye tutaenda kwenye jengo la historia la mashujaa wa vita ya Majimaji, na baada ya hapo sasa tutaelekea Nyasa kwa ajili ya kwenda kuhitimisha tamasha letu la Toyota Festival 2024 kwa mkoa wetu wa Ruvuma.